Cha kwanza tunashukuru kwa maana tumefika sehemu ya kituo salama, kwa maana Mungu akatujalia tumeweza kutoka Dar es Salaam salama na tumefika jana. Jana pia tumeweza kufanya training kidogo, lakini kikubwa pia tumeweza kulala salama na kuamka salama katika siku ya leo. Pia tumeweza kuja kufanya mazoezi katika pichi hii ambayo tunaitumia kesho katika mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya Amani ambayo kwa sasa inaitwa Mashujaa ya confirm katika jina, lakini mwisho wa siku maandalizi yako vizuri, kwa maana tunashukuru wachezaji wote wako salama ambao tumekuja nao na wachezaji wote wa timu ya Simba Queens wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kufanikisha kile ambacho tunakihitaji katika kila mchezo. Tumesema kwamba tunahitaji pointi tatu kwenye kila mechi. Tunazipata vipi? Na maana ni kujitoa, kujituma na kuweza kufuata mbinu zile ambazo sisi walimu tunafundisha wachezaji wetu. Kwa maana hiyo tunashukuru Mungu pia, na pia tunaomba Mungu kwa maana kuweza kuamka salama kesho, wachezaji wetu wote wawe vizuri, wale ambao watawakilisha katika siku ya kesho kuweza kufanya kile kitu ambacho wana Simba wanakihitaji, basi tuweze kukipata.
Tuko katika dirisha dogo, leo ni siku ya mwisho tunasema usajili. Pengine mechi ya kesho tarajie kuona maingizo mapya katika kikosi chenu cha Simba Queens.
Kila siku tunavyozidi kwenda ina maana tunaangalia ni wapi panahitaji mtu, ni wapi ambapo panahitaji kuongezea nguvu. Kwa maana hiyo kama Simba tumeweza kulifanya hilo, kwa maana tangazo ambalo la mtu ambaye tumemwongeza ni mchezaji wetu ambaye JENTRIX Shikangwa, kwa maana alitoka lakini amerudi, ndio pengo ambalo tulikuwa tunaliona au tulitabu ambalo tulikuwa tunaliona kwamba tunataka tuhitaji tena mtu mwingine katika dirisha dogo hili haweze kupush na hao ambao walikuwepo waweze kushirikiana katika eneo la ushambuliaji. Lakini katika eneo lote nafikiri wachezaji wote wako vizuri na timu yote iko vizuri kwa ajili ya kupeleka yale wana Simba wanahitaji, kwa ajili ya kupeleka yale ambayo viongozi wametoa muongozo kwa kuweza kufanya malengo yao katika msimu ni kitu gani. Kwa sasa ni kazi yetu sisi technical bench kuweza kutulia, kuweza kufanya vile vitu ambavyo vinahitajika, kwa maana ufundi wote uweze kuwa kwa wachezaji na wachezaji wafuate, mwisho wa siku tuweze kupata point tatu. Mechi ya kesho ni ngumu, mechi ya kesho ni nzuri katika mkoa wa Lindi, kwa maana wapenzi wote wa mkoa wa Lindi waje support timu za wanawake, waje wapate burudani kutoka timu yao ya nyumbani, lakini vile vile kwa wapenzi wa Simba waje wapate burudani pia kutoka kwa dada zao wa Simba Queens, kwa sababu wana kiu cha kuweza kupata mafanikio katika msimu huu.
Mwisho kabisa, pengine ligi umeionaje msimu huu? Mechi tatu mmecheza, alama 9 zote mmepata matokeo. Mchezo wa mwisho of course amekucheza juzi, lakini mpaka sasa ukiangalia ligi unaionaje msimu huu? Kuna utofauti wa ligi ya msimu na msimu uliopita pengine?
Mabadiliko yapo kama hivi sasa hivi Azam mpo live kurusha matangazo, kwa maana mabadiliko ya kiwanja, mabadiliko ya kitimu, mabadiliko ya uongozi, mabadiliko ya vilabu yanazidi kuhamasisha katika ligi ya wanawake, kwa maana ligi ni ngumu, ni ligi ambayo inaendelea kuwa na mvuto zaidi, kwa maana ilivyoishia mwaka jana ni tofauti na mwaka huu, na itakapoishia mwaka huu na bidi itakuwa tofauti na mwaka unaofuata. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa maana ligi imekuwa kubwa, ligi imekuwa ina ushindani, ligi imekuwa ya kuweza kujitoa, lakini mwisho wa siku timu kile ambacho anakigombania lazima kipambanie kutokana na kile kitu ambacho hajaenda nao mazoezini. Kwa maana tunaamini kabisa timu zote za ligi kuu ya wanawake ni timu bora, ni timu ambazo ziko strong, ni timu ambazo zinapambania mafanikio yale ambayo wamejipangilia wenyewe. Kwa upande wa Simba Queens tumesema kwamba tunahitaji kurudisha heshima katika nchi yetu, tunahitaji kurudisha heshima ile ya Simba Queens, tunahitaji kufanya vizuri katika kila mechi ili kuweza kuchukua ubingwa.